Relax. Bishop Kiengei, whoever and comes there as a politician, stop giving them our own crown. Stop making it look like it is so big that they have done there. They're doing so little, but the mudomo out here is so big.
It's so big. True. Politicians are politicians.
Na ule mwenye atakuwa anaongoza hiyo siku, Bishop Kiengei, umesema wewe ndio unaongoza. Kama ni wewe unaongoza, weka politicians aside. Kwanza wapatie the last, yani mpaka wakuwe wa mwisho.
Tuongee sisi wote, alafu wao waongee.
Yes. Time yetu.
We are not parliament that they must be given a chance. Sisi sio hatuko bunge.
Hey.
Wakae na huko mwisho.
Imagine Githaiga,
Hata matoleo yao watoe kwa roho wasitangaze. Hata sisi yetu tunatoa na itangazwe.
out of all those millions that Kenyans contributed, only Akisiagi was posted kusema ilitolewa Kisiagi.
Imagine. Hiyo kitu iliniuma, hiyo kitu iliniudhi. Hiyo kitu ilinionyesha, iliniambia literally somebody is taking advantage of this. Somebody made their name using that. And if you allow, they will continue to do that. Ate watu wanashaga milioni 10, milioni 5, lakini somebody because anataka jina anaweka, okay, si tufanye hivyo ndio tupate jina. Nobody anachanga ndio apate jina, but them because they want jina, they go to Tuko, they pay, they go straight to what, to Daku News, they pay, they go to what?
No one. Again, I want to speak again in this. Kenyan politicians and Kenyan government should stop feel intimidated by us. Thank you so much. So should stop feel intimidated and telling Safaricom to shut down networks, KPLC to shut down sijui what. We will still do even without them.
We don't even need them.
Thank you. Imagine, let me ask you something. Safaricom, mkifunga laini tusitume pesa ama network tusistream, mnafikiria wema wetu inatoka kwa network yenu? Wema wetu inatoka kwa network? Na mimi ningeomba kila mtu mwenye anaenda kwa Mama Gift kuwa na kitu hata ya kumpelekea. Don't go for videos uonekane ulikuwa. Just go have something small,
Hiyo kidogo ni msuli.
hiyo kidogo tu.
Haya, kio tuache sasa kuhubiri, tutafute mboka, tutafute unga, tutaralira.
Guys, times 3. Anything you send
Ambia hata times 3. Guys, lakini tukubaliane hiyo mambo tunaenda ma events.
times 3.
Kitu ya kwanza msitikie ingie tribal. Kitu ya pili, don't let politicians take over. Don't let politicians take over. They know they have their way of, you know, politicians are tricky. You may say that they will come and watoe tu na hata kuja, but even if he never came, he got the limelight. Right? He got the limelight. Please don't. Kwa sababu unajiuliza, are we doing this for them? No. Is he a Gen Z? No. Hata si mababa zetu wangetaka kuchanga, but they are not. Hata ama MP wengine wangetaka kuchanga, but they are not. Hata hiyo JCM ningeambia tukuje, ningeambia Babu Owino tuende na wewe. Babu, tuende, hao ni youth kama wewe. But no, we don't want anybody taking limelight of what young people have come together to help each other, especially after those motherfucking leaders wamefail.
Again, kuna hii kikundi ambayo nimesikia inaenda Ukambani. Kuna kitu moja nitawaambia akina Nes Kenya and the rest, wacheni, toeni siasa ndani yenu. Guys, 8 people, toeni siasa ndani yenu kwanza.
Eight roses.
Mnataka kuonesha some competition zenye hazina maana.
Eight roses.
Sisi tunakuja kama watu. Personally, as Peter Kioi, I will come. But toeni siasa ndani yenu
Na tunaenda kama kwa Kenya, si ati Wakamba.
kama Wakenya, hatukuji kama Wakamba.
Thank you. Thank you. Cheryl, kwa kina fake Tizian tutakuja kama TikTokers, not Kalenjins. We will do this. Kwa kina Kaluma tulienda as TikTokers, not Kikuyus. Na nimesema hata mimi ningefanya vibaya sana kama ningekuja hapa siku moja niseme ni Wakikuyu walienda kwa kina Kaluma. It is very wrong. We are going as TikTokers, not as ati sijui nini.
Roses guys, that is so wrong.
Everybody drop a rose.
Na mkifungua live muongee Kiswahili, si muongee mnataka tukuje kama Wakenya na mnafungua live mnaongea Kikalenjin, mnaongea Kikamba. Waambie ukweli Githaiga. They open a live stream, You go there, una
Na mimi nashangaa, unajua mi some of these things are not forced. Stop sabotaging, because the moment you do this, I wish you came and said tuendeni kwa kina Fectisian as Kenyan TikTokers, we will embrace. Twende kwa kina Benja, because mkianza kusema hivyo, Mkikuyu ambaye ako Kikuyu hata ona reason ya kutoka hapo aende kwenye haihitajiki. Mkamba mwenye ako Ukambani hata ona reason ya kukuja Ukuyuni penye haihitajiki. Can we just learn? Can we learn we're just Kenyans na watu wenye tunaenda kusaidia wako na mashida. Hata hawana mashida ya tribe, wako na mashida, wengine ni wagonjwa. Ni kansa inachagua kabila. Nani hawanaga kansa? Kabila gani hakunaga kansa? Mutike wana. We will come and everybody will support and everybody will decide. Tuta decide kwenye tunaenda next na next na next. Na tuta decide tutaenda kama TikTokers, not as a kabila. Na mimi ningependa kwanza hawa big TikTokers, tafadhali tusijaribu kupeleka watu wetu. Don't take your followers through the road of our people. Ati they helped their people, let us help our people. Uh-uh. Let us not take them through that, because haitaenda mbali. Haitaenda mbali. Hatutasaidiana hata more than twice. Hatutaendelea more than once. Tutamalizana hapo hapo. Mtaenda sawa to compete na mimi Githaiga to compete, Kioi naye achukue Masai wake Oloitoktok wa compete, but only once. Atachoka. But once we come together, guys, you walk alone, you walk very fast, but you'll not walk very far. You walk together, you will go very, very far. Last time Githaiga alikuwa, Kioi alikuwa. Next time wanaweza kuwa busy. Sheryl ataenda na Mali Safi ataenda na mwingine ataenda. Next time nao watakuwa busy, Githaiga ataenda na MC Chris na mwingine hivyo. When you're together we have tuko pamoja. Aki please msingie hiyo box. Honestly that one. Hiyo box msingie. Na mimi najua it is not TikTokers who brought it. It is some people who sat down, they formed a group, spoke to each other, then they wakaanza ku get the influencers in TikTok, they told them, then they created a bigger group, then they started now coming to make videos. That one is infiltration. Na hiyo si vizuri. Ni sisi kwa sisi. Sio sisi wa Kikuyu kwa sisi wa Kikuyu. Sio sisi wa Kalenjin kwa sisi wa Kalenjin. Si sisi wa Masai kwa sisi wa Masai. It is sisi kwa sisi. And every TikToker is a TikToker. I should not even know the tribe of fake Tizian. Hata sifai kujua ametoka wapi. Nafaa kujua ni TikToker, anaekanga video and I Githaiga na likingi video yake. Na mimi si Mkale na anipostiangi kama Mkale, anapostianga watu wa TikTok. So kama ako na shida, it is responsibility ya watu wa TikTok kumsaidia. Hivyo.
Yeah, sure. Juu hata TikTok nimeanza kuona watu hata wanataka kuanza kusaidiana hapa, kusaidiana kwa platform based on ukabila ama nakujua ama nini. Do you know, Githaiga, there is something I have come to learn. I always make sure I have one lesson in this TikTok per day.